Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road.
Aibu. Yako mambo na sisi tulikosea kama chama, lakini tuna kila sababu ya kuendelea kujirekebisha. Chama chetu huwa tunaamini katika kujirekebisha, lakini pia viwanda vingi nchini lazima viendelee kutengenezwa na serikali yenyewe, unakumbuka, pamoja na sekta binafsi, na tutengeneze mazingira rafiki kwa mtindo huo. Na mwongozo wa mwaka 81 unaeleza katika kuulinda ujamaa, wana CCM ndio askari wa mbele wa mapambano ya kujenga ujamaa. Kwa wana CCM, sifa moja kubwa ya wana CCM kusema kweli. Hata kama unatetemeka, sema kweli wakati wote. Ukweli. Mwana CCM mwadilifu ni mkweli. Hatuachane na hii tabia ya kusema maneno ya uongo. Wako wa viongozi wengine, watu wanapamba kiongozi uongo, uongo. Wanafiki wakubwa. Mkikaa nao pembeni wanakuambia hivi. Sasa kuna neno nilitaka nilisema, la Roho Mungu amenirudisha nyuma. Yaani kwa mfano kuna watu wanakuja wananiambia hivi, bwana katika hili tuko na wewe, katika hili tuko na wewe. Unasema wewe shika adabu yako, ninyi wanafiki wakubwa. Uko na mimi, mimi siko na wewe. Kama wewe una msimamo huo, mimi msimamo wangu uko hadharani, nishausema kwa unyenyekevu mkubwa, na wewe sema peke yako. Eti tuko na wewe. Tuko na wewe. Mko na mimi wapi? Sitaki, tuache hizo tabia. Acheni unafiki saa zingine. Weka msimamo wako hadharani, tutakuheshimu. Unaweza ukahangaika ukaharibikiwa leo, lakini hautaharibikiwa kesho na kesho kutwa. Hey, hata mbinguni utaharibikiwa? Hapana. Kwa mimi sijali, nitasema ukweli wangu, umenielewa? Kwa sababu viongozi wa CCM wa ukweli wanaheshimu wasema kweli. Sio wanafiki wale wanajisemesha uongo uongo, afu chini chini wanakuja kusema tuko pamoja na wewe. Uko pamoja na mimi? Sema ukweli wako mwenyewe, usilete mambo yako. Mimi ukweli wangu nishausema. Katika mambo ya msingi ukweli wangu unajulikana. Hili sitaki na sitafanya. Utajua ujui. Na kwa unyenyekevu mkubwa nimesema hivi. Ndio. Na ukanihukumu kwa haki, unanielewa? Unihukumu kwa haki. Usiniambie oh, unajua wewe, unajua wewe, wewe, wewe. Itikadi ya chama chetu, kumbuka itikadi ya chama chetu inataka watu wa kweli. Afrika haiendelei kwa sababu watu wengi masnichi, na hasa wako kwenye dhamana za uongozi. Tumtendee haki hasa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumwambia na kumsaidia katika mambo ya ukweli. Historia itawahukumu kwa haki. Lakini maneno hiyo nakimbia kimbia. Kwa mfano kwenye ukurasa wangu wa Instagram wanakuja watu najitukanisha matusi pale, najiuliza hivi hawa Mungu tusaidie. Kwenye chama chetu fungu la 58 inazungumza kuhusu kuna mambo mawili tunayojifunza ambayo ni muhimu pia kuyazingatia. La kwanza linahusu swala kukosoa. Kukosoa ni msingi wa chama chetu. Anasema kujikosoa na kukosoana ni silaha ya kimapinduzi. Sema kosoa kwa staha na kwa unyenyekevu. Kosoa kwa staha na kwa unyenyekevu, kwa sababu unayemkosoa pia ni binadamu. Unasema mimi katika hili siungi mkono, na ni kwa sababu 1, 2, 3, 4. Na wakati mwingine hiyo sababu, kwa sababu kiongozi yupo, naweza nisiiseme. Kwa mfano mimi kuna baadhi ya mambo sijatoa sababu kwa nini nimesema hapana, kwa sababu kiongozi nitawaambia watu wake, mimi nimekataa hili kwa sababu 1, 2, 3. Ila ili umma ujue msimamo wangu katika hili nimesema hapana. Ila ili nisilete mtafaruku, nitamwambia msaidizi wa kiongozi, nimesema hapana kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Haya hayako sawa. Lakini sio unakuja hapa tuko pamoja, tuko pamoja. Naomba wote mnaniambiaga tuko pamoja kinafiki muache. Haya. Ila kukosoa ni haki. Na viongozi wote wamekuwa wakisema kukosoa ni haki. Kosoe. Na mimi mnikosoe kama kiongozi wa CCM. Mimi ni katika chama chetu niko ngazi ya wilaya pale, kwenye wilaya. Mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya pale. Tunaweka mambo sawa ya chama chetu. Sisi tutapangiwa maelekezo na chama chetu kujua namna ya kuyaweka sawa kwa mtindo huo. Wabunge wenzangu wote na wajumbe wa kamati ya siasa za wilaya. Kwa maana hivyo, msimamo wa kujikosoa ni msimamo wa kimapinduzi. Unanielewa? Sasa muda umeisha jamani. Lazima tuwajengee kuwaimarisha wanachama. Na wapongeze sana viongozi wa chama, wanaendelea kuzingatia kuendeleza kazi nzuri ile ya habari ya Ya mijadala ya kichama katika mashina, matawi na nchini kote. Isiwe tu limited kwenye mashina na matawi, lakini mijadala, lazima turuhusu mijadala, na nafikiri mijadala iko sana kwa maana hiyo. Baada ya kusema karibu kwenye shule ya uongozi, naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Rajabu Msangi kutoka Babati.
Unafuatilia shule ya uongozi kwa mtandao upi?
Nafuatilia shule ya uongozi kwa mtandao wa YouTube.
Asante sana, karibu sana kwa maoni au maswali.
Nashukuru sana mheshimiwa. Kwanza tunakupongeza kwa kazi nzuri.
Nakushukuru sana, asante.
Sasa mimi nilikuwa na jambo moja tu kama ushauri.
Ndio.
Kipindi cha Mheshimiwa Magufuli
Ndio.
mlijitahidi sana katika kubana matumizi.
Ndio.
Sasa mimi nikawa na ushauri mmoja
Ndio.
kwamba tumeona juzi Mheshimiwa Rais Mama Samia amezindua mpango wa sensa mwaka 2022.
Ndio.
Sasa ushauri wangu ulikuwa katika hali ya kubana matumizi, kwa nini tusitumie viongozi waliochaguliwa?
Ndio.
Kwa sababu nchi hii kijiografia ni kwamba hakuna mahali pasikojulikana, kwa maana ya kwamba kuna vitongoji na kila kitongoji kina kiongozi wa kitongoji.
Ndio.
Ukitoka pale kuna mwenyekiti wa kijiji, inakwenda hivyo ngazi kwa ngazi.
Mhm.
Nadhani wewe unaelewa, kwa hiyo najaribu kufupisha muda.
Mhm. Mhm.
Sasa nikawa nawaza kwamba ni kwa nini tutumie gharama kubwa ya namna ile kwenye kupata idadi ya watu wakati nchi yetu yote iko mikononi, kwa maana ya kwamba hakuna mahali ambako pako nje. Kwa nini tusitumie wale viongozi kutupa takwimu za watu?
Mhm.
Kwa mfano, kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kichwa ni kwamba tokea mwaka 2012 ndio sensa ya mwisho ya watu na makazi, tunakwenda kufanya tena 2022.
Mhm. Ndio.
Sasa kama hoja ni kwamba tunataka tujue tutapangaje bajeti kwa kila mwaka. Sasa hatuoni kwamba kwa mfano Rais Magufuli ameingia madarakani mpaka anaondoka sensa ya watu na makazi haijafanyika.
Mhm.
Umeona? Sasa nikaona waza kwamba kwa nini tunaiga utaratibu wa wenzetu? Hatuoni kwamba utaratibu huu umeletwa kwa ajili ya kutudidimiza sisi? Ina maana tunashindwa kujua hesabu za watu kwa mwaka, tukajua kwamba watu tuko wangapi, makazi yameongezeka mangapi, kwa sababu Magufuli alihamisha makao makuu kutoka Dodoma.
Mhm.
Tunaamini kwamba population ilikuwa kubwa sana watu walioingia Dodoma.
Mhm.
Sasa na bajeti ya nchi yetu kila mwaka tunakuwa na bajeti.
Mhm.
Sasa bajeti hiyo ilipangwaje? Ile population ya pale Dodoma iliyoongezeka, bajeti zilikuwa zinaendaje?
Mhm.
Je, tutakapoenda 2022 tukiona kwamba Dodoma population ilikuwa kubwa sana kwa sababu makao makuu yalihamia Dodoma, hatuoni kwamba zile bajeti zote za nyuma zilizofanyika miaka 5 6 iliyopita zilikuwa zinafanyika kimakosa?
Nimekuelewa sana. Nimekuelewa sana na nimepokea, nina hakika na viongozi wetu wanafuatilia, lakini tu kwamba bado nafikiri tunakubaliana kwamba zoezi la sensa ni muhimu sana na linatusaidia kujua namna gani tutatumia rasilimali zetu chache kwa kujua watu wako wapi, kwa sababu tunatoa maendeleo kwa watu.
Ndio, ni kweli. Ndio,
Lakini pia katika uchumi na taaluma nzima ya takwimu huwa kuna utaratibu baada ya kufanya sensa ya mwanzo inayofuata.
ndio, ndio,
Kwa mfano hizi takwimu zimekuwa zikifanyika kutoka nyuma ya 78, labda 68, 78, 88, alafu zinakuja kwa mtindo huo.
ndio,
Baadaye ikawa ni nafikiri hapo katikati iliruka ndio ikaja sasa ni 2012, halafu tunakuja 2022, hapo nyuma itakuwa 2002 na kule nyuma kwa mtindo huo.
ndio,
Na huwa kunawezekana kufanya maoteo kwa kuangalia namna gani takwimu iliyopita na ya sasa hivi. Kwa wanaweza wakajua ndani ya mwaka mmoja kwa uzoefu tulivyopima na viashiria tofauti tofauti vilivyoweka kujua ni namna gani.
ndio, ndio,
Lakini nakubaliana wewe umuhimu wa kuwashirikisha viongozi wetu, na hata sasa wao ni sehemu muhimu sana ya kuhakikisha ya kwamba zoezi linafanyika kwa mafanikio.
ndio.
Nakushukuru sana na nimepokea na nitafikisha kwa maana hiyo.
Asante sana mheshimiwa, tunakupongeza kwa kazi nzuri, tuko nyuma yako.
Asante, ubarikiwe sana.
Amen.
Asante sana jamani, ni kweli mwaka kesho tutafanya sensa Ni zoezi muhimu kwa maana ya upangaji wa mipango na kuandaa sera za serikali kwa namna ambavyo zitatoa maendeleo kwa watu.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu viko tambarare na hakuna mabonde. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na hii utalipa kwa awamu mbili. Anza na milioni 1. Ukubwa wa viwanja vyetu ni kuanzia square mita 208. Utatupata kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja Sweetlink Tanzania. Tupigie simu 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.